Mwalimu Steve Barker wa Wekundu wa Msimbazi Simba ana kazi kubwa mbele yake.
Sana tu. Sana. Sana, lakini nafikiri morali ya Simba itakuwa kubwa zaidi, na nafikiri wanataka sana hizi mechi mbili kwa sababu ya historia ya mechi za nyuma, Yanga kuwafunga mara 6. Lakini ukiangalia mechi iliyopita iliyochezwa pale Amaan Complex, Simba waliutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Na pengine isingekuwa labda maamuzi ya Kasimu Mpanga, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Simula vizuri.
Ndio.
Sasa bahati nzuri mechi zote hizi mbili zitachezeshwa na waamuzi ambao hawajazoeleka, waamuzi ambao machoni mwa
Mwajemi.
hizi timu ni ngumu sana. Nimeona yule Msomali Nasiri ndo atapewa nafasi ya kuchezesha mechi ya fainali. Ujue angalau Wazanzibari kuna muda wamenyooka hivi, hata kama wana makosa lakini wamenyooka. Ile mechi ya fainali ya Muungano kuna kitu tunaweza tukakiona haswa katikati ya uwanja kwa marefali. Lakini mechi ya pili waamuzi kutoka Morocco. Kwa hiyo hapo hakuna excuse sijui ya waamuzi sijui ni nini. Baba kipige uwanjani. Kwa mnyama Simba Sports Club kiufundi inabidi Steve Barker aingie akienda kuwadhibiti baadhi ya wachezaji ambao ni hatari sana kwenye hizi dabi zinazokuja mbele. Mwalimu inabidi afanyie homework ya kumkaba Allan Okello. Mwalimu Steve Barker inabidi afanye homework ya kumkaba Prince Dube. Mwalimu Steve Barker anatakiwa afanye homework ya kuzuia shughuli zote pale katikati anazozifanya Aso Damaro. Mtu hatari zaidi pale katikati ni Duke Abuya. Simba wakidhibiti hao wachezaji watatu vizuri kabisa bila kufanya shughuli zozote, umeikamata mechi. Asitembee Duke Abuya, asitembee Allan Okello wala Prince Dube asipate muda wa kupumua. Akishika watu wamefika. Akishika sijui wale watu wamefika. Akizunguka sijui Duke Abuya kwenye eneo katikati mwa uwanja watu wamefika, wamechukua, wameondoka. Alafu muda wote spidi
Kabwe, mechi ya kwanza inaonekana kama nguvu kubwa itakuwa imetumika. Hii imekaaje kuelekea katika mechi ya pili sasa?
ya kuhusiana nani?
Wachezaji wa timu zote mbili hizi katika ile dabi ya kwanza.
Wa nani? Sio, hapana. Sio dabi. Yanga wana ratiba ngumu kwa sababu mechi ya kwanza waliocheza na Azam FC wametumia energy ya kutosha. Unajua hili ni eneo ambalo watu wengi wanalisahau. Football ni science. Simula vizuri. Kama hauko timamu kiakili, kama hauko timamu kinishati, simula vizuri kwa maana ya energy, huwezi kusurvive kwenye mechi kubwa kwa sababu lazima utumie akili nyingi na maarifa na nguvu pia. Hasa fikiria Young Africans wametoka kucheza mechi ya Azam FC. Nguvu, maarifa, ilitumika nishati kubwa sana. Wanakuja kucheza tena dhidi ya Simba. Itatumika nishati kubwa sana na maarifa. Alafu baada ya hapo watasafiri kuja Dar es Salaam wanacheza tena na nani?
Na Simba.
Umeona ratiba ilivyokuwa ngumu hapo. Kwa hiyo inabidi mwalimu Pedro Gonçalves afanye homework yake ya kutosha ili kuwadhibiti wachezaji kwanza wawili wa Simba wide areas, ambapo hizi wide areas Simba wamekuwa wakizitumia sana, Libasse Gueye na Anicet Oura. Hao ni wachezaji ambao wakikamata mpira, awe Shadrack Kiboka, awe Mohamed Hussein Tshabalala, awe Israel Patrick Mwenda, inabidi wafike. Ukitema mate watu wanafikia,
Kabwe, hapo umemzungumzia Libasse Gueye. Kulikuwa kuna maneno mengi hivi sasa yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na mchezaji huyu kwamba ni mchezaji machachari lakini hana uhatari kiasi huo.
kwa sababu walikuwa hawamfahamu. Unajua watu wengi, wachezaji wengi wanawaona tu buba wamesajiliwa wamekuja hapa. Ila kama umegundua kuna uvivu wa watu wengi kufuatilia mpira wa Afrika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nafuatilia sana mpira wa Afrika na ufuatilia kwa ukaribu mno. Na watu wengi ni wavivu kuangalia mechi tofauti tofauti. Mimi naweza nikakaa hata kwa wiki nzima nikaangalia hata mechi 30 mpaka 40. Mechi tofauti tofauti. Sibula vizuri.
Lengo na madhumuni ni kujifunza na kujua vitu tofauti tofauti, lakini nafuatilia vitu vingi zaidi. Libasse Gueye alikuja hapa kwenye Chani na Senegal katika wachezaji hatari ambao walipointiwa hata na watathmini wa masuala ya kiufundi kwenye mashindano ya Chani kwamba huyu mchezaji ni hatari zaidi huko mbeleni. Sio vizuri, alikuwa ni Libasse Gueye. Kwa kama mtu alifuatilia mashindano ya Chani, alimuona Libasse Gueye, basi atakuwa aliona ubora wake. Tena unapata mechi nyingi sana za kuangalia na kuona ubora wake. Kwa hiyo watu wengi kusema kwamba alikuwa ni machachari kuliko hatari, walikuwa wanamkosea, ni ukosa adabu. Sio vizuri. Ila ambacho Libasse Gueye anachokikosa
Kikosa.
ni wanasema good decision making.
Hana maamuzi sahihi.
Huo ndio uhalisia. Yaani amekuwa akifika kwenye final third, sio vizuri, anakuwa na ubinafsi. Yaani kwenye nafasi, kwenye sehemu ya kuachia, basi hata mtu mwingine afunge, yeye afanye nini? Aachie. Kwenye sehemu ambayo astahili kupiga, yeye anapiga, anataka afunge. Yaani anatamaa, anataka muda wote aongelewe, aimbwe.
Aimbwe.
Lakini when it comes kwenye talent, kipaji, na akatulia vizuri, Libasse Gueye akatulia kabisa, afu yale maamuzi yake yakawa sahihi kwenye final third ya mpinzani, Libasse Gueye ni mchezaji hatari sana. Nafikiri mechi ya kwanza iliyochezwa pale Amaan Complex alimsumbua sana Mohamed Hussein Tshabalala, kama unakumbuka vizuri, alimnyoosha kisawasa wa Mohamed Hussein.
Nakumbuka.
So hata mechi hii ukitaka kujua Libasse Gueye ni hatari, mpe muda na nafasi, atakuonyesha. Ni ball to feet, anapenda kukaa na mpira mguuni, lakini pia anatumia mguu mmoja ambao ndo ni kama vile una nguvu kubwa sana, mguu wa kushoto. Kwa hiyo ikitokea unambana kwenye mguu wake wa kushoto, mara nyingi huwa hawezi kufanya maamuzi mazuri zaidi. Lazima atarudi, atapiga back pass kwa ajili ya kutafuta nafasi, kukimbia awekewe mpira ili aweze kufanya maamuzi sasa hii. Kwa hiyo kuna eneo pia kucheza tu na mguu mmoja wa kushoto, yaani mguu mmoja kuwa bora zaidi ule wa kushoto, pia ina mlimit kufanya baadhi ya vitu vingi, licha ya kutamani kufanya hivyo vitu ambavyo anavitaka.
Kabwe, tumeweza ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha wameweza kurejea hivi sasa, wakina Mohamed Bajaber, lakini pia tumeweza kumuona Elie Mpanzu na yeye akirejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika siku za hivi karibuni mnyama Simba amekuwa akishinda mabao matatu matatu.
Mnyama Simba kama unafuatilia
Katika safu yake ya ushambuliaji mnyama Simba hivi sasa imekuwa hatari kiasi hicho, tofauti na mara ya kwanza walikuwa tunasema Simba inatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia. Hivi sasa mwalimu Steven Barker ameshalipata lile jawabu.
tokea mechi ya nakumbuka ya Dodoma Jiji, tokea mechi ya Dodoma Jiji Simba walianza kuonyesha mabadiliko, na nafikiri tokea mechi ya Dodoma Jiji kuja mpaka mechi hii inaenda ya Young Africans, Simba wamekuwa hatari zaidi kwenye lango la timu pinzani. Ujue kilichokuwa kinawafanya Simba wasifunge magoli mengi ilikuwa ni kwamba asipofunga mshambuliaji hawa wengine pia hawafungi. Yaani Libasse Gueye hafungi, Anicet Oura hafungi, wala Chama afanye nini? Hafungi. Lakini kama umefuatilia hizi mechi zilizopita baada ya Dodoma Jiji, Libasse Gueye anafunga, si umeona vizuri eh? Anicet Oura anafunga, lakini angalia kiwango cha Chama kwenye kutoa pasi za magoli. Kwa hiyo uhatari wa Simba hivi sasa kwenye kufunga magoli mengi mengi unakuja kwa sababu kuna improvement ya wachezaji kama Anicet Oura, Libasse Gueye pamoja na Suleiman Mwalimu. Hata kama anafunga goli moja mbili, lakini hivi sasa ameimprove kwenye kufunga kidogo, anakuonyesha kuna future nzuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua Simba. Hata kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans walikosa magoli sana, kitu ambacho sasa kuelekea mechi ya Young Africans Yanga wanapaswa kuwa makini sana, kwa sababu tayari ule uchu na hamu ya kufunga magoli kwa wale mawinga wa Simba ulishaanza kuwaingia. Yaani Libasse Gueye sasa hivi ana uchu wa kutaka kufunga na anaonyesha huo utulivu. Na ndi Anicet Oura Alishaanza kuwa na uchu wa kutaka kufunga na anaonyesha utulivu, na jana pia akafunga. Sio vizuri. Sasa hivi kila akipewa nafasi anaonekana kuwa clinical. Ndio kitu ambacho walichokuwa na kimisi Simba. Lakini Suleiman Mwalimu pia baada ya kusemwa sana, unaona kaanza naye kuwa clinical enough. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo nafikiri mwalimu Steve Barker akiona linafanya vizuri anashukuru Mungu kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa linamsumbua sana. Sio vizuri. Kwa mimi nafikiri hilo ni eneo ambalo Young Africans wanapaswa kuwa makini kwa sababu Simba improvement yao kwenye kufunga imekuwa kubwa na ndio sehemu ambapo wapinzani wengi wa Simba walikuwa wanapata ahueni, lakini kuelekea mechi ya dabi, I say Yanga wanapaswa kuwa makini mno.
Ndio. Yanga wanapaswa kuwa makini mno. Unaliona kombe likienda wapi? Twiga na Jangwani ama Msimbazi na Grey?
Hapana. Naomba nistabiri. Mimi nafikiri 50-50. Naomba nistabiri.
Unaomba
Nistabiri.
Weka hata bajaji.
Siwezi kuweka hata gari. Mechi ngumu kwelikweli.
mechi
Ngumu sana hii mechi ya Yanga na Simba.
na lazima mshindi apatikane.
Na lazima mshindi apatikane.